Yaani safari hii watu wanakula pesa.
Ni huzuni kwa wawekezaji wote Tanzania, ni huzuni kwa wawekezaji waliomfuata mchambuzi mahiri wa soka. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji, nikupe pole kwa mzigo ambao umekukuta pia jana.
Madrid
Madridi alikuangusha vibaya mno, lakini mapema sana Pamba naye ulimpa ashinde na mambo yakawa ndivyo sivyo.
yaliyomkuta Pamba bwana, yule alienda kupiga ile penati yule ndo alibeba lawama zote jana. To be honest, Madrid second half hakuwa na mchezo mzuri, na hata ukimsikiliza Carlo Ancelotti na mwenyewe pia amekiri Madrid wanafahamika kwa comeback, na nimemsikia Mbappe anasema kuna comeback ambayo itaweza kufanyika. To be honest, mechi sio rahisi.
Simba Sports Club leo ameita ni siku ya kisasi naye kwa Al Masry. Leo amesema wanavuka hawa. Simba Sports Club alifungwa goli 2 akiwa ugenini.
Tunaheshimu kile ambacho Simba amekizungumza. Simba amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa namba nzuri ya ufungaji vile vile. Mechi kama hizi ni mechi ambazo zikipatikana nafasi mbili zitumie, umeelewa? Haiwezekani mechi kama hizi upate nafasi 10. Kwa hiyo Simba lazima ajue kwamba wao hawatacheza mpira kwa ile pesi ambayo tuliiona, lakini watakuwa hatari zaidi wakiondoka kutumia counter attack, wakiamini wachezaji waliokuwa nao, kwa sababu
Lakini Al Masry uliona mchezo wao. Wana mchezo tofauti kidogo na Waarabu wengine tulivyoona. Labda kama utaniambia walikuwa na advantage ya kuwa nyumbani, kwa walikuwa wanatafuta ushindi mpana zaidi. Wao walikuwa hawalali, hawapotezi muda. Lakini pia walikuwa ni watu ambao wanacheza muda wote. Hawapotezi muda. Unahisi hapa watakuja kwa lengo la kupoteza muda tu na sio kucheza?
kupoteza muda sio kuanguka, kupoteza muda ni kuuchezea mpira muda mwingi, umeelewa? Yaani kupoteza mpira kwa maana ya kuanguka anguka hawatakuwa nalo, ili watajitahidi kuwini mipira na kuanza kupiga pasi ambazo kwao zinaweza zikawa zinawasaidia kufanya nini, kudominate mchezo, kutoa ile pressure. Sasa ukishaona Mwarabu kama anatokea kuwin mpira, manake kazi itakuwa tena kwa Simba kutafuta mpira, na unapotafuta mpira manake unachoka. Ni tofauti na unavyokuwa naona unachezea mpira, sijui umeelewa. Kwa hiyo inawezekana wasije kwa staili hiyo ambayo tumewazoea wengi Waarabu, lakini wakaja na approach tofauti ya kusema tu defense, lakini wakati huo tunapiga pasi nyingi ikitokea nafasi ya kupiga pasi,
Sawa. Fadlu Davids atafanyaje kwenye safu yake ya ulinzi ambayo tuliona imepwaya kwenye mechi iliyopita na Al Masry, kwa sababu alimkosa Shemaloni ambaye ni mlinzi wake namba 1 na priority yake kabisa, na bado ataendelea kumkosa.
na ataendelea kumkosa. Yes,
Lakini Kamara ambaye tulihisi hata kuwepo kwenye mechi iliyopita alikuwepo.
of course alikuwepo
Unahisi Karaboue Chamou afanye nini sasa ili kuwa bora zaidi alivyokuwa kwenye mechi iliyopita?
Kalaba. Ninachokiona ni kuongeza umakini.
Ni hapo kesho kwenye dakika 45 Martin Mwakiposa tutakuwa na mechi ambayo Azam atakuwa ni mwenyeji akimkaribisha Young African Mzizima Derby. Mechi iliyoisha Azam alishinda. Ilikuwa ni ya ligi hii mzunguko wa kwanza. Unahisi mechi hii itaenda kuamua nini ukizingatia Yanga yuko kwenye mbio za ubingwa lakini Azam pia yuko kwenye mbio za ubingwa?
Azam kwenye mbio za ubingwa uongo, hayupo kwenye mbio za ubingwa. Mimi mtazamo wangu kwa aina ya matokeo ambayo ameyapata, na anakutana na Yanga ambao tunajua mechi zao zinakuwaga ngumu, asiyekuwa mechi nyepesi hata kidogo. Anacheza katika uwanja wake wa nyumbani wa Chamazi, uwanja ambao yeye kashauzoea. Young African alicheza msimu wa raundi ya kwanza na hatimaye kuweza kuondoka. Ninachokiona ni mechi ambayo itakuwa ngumu. Naheshimu Azam kwa maana ya ni miongoni mwa timu bora kwa Tanzania, timu ambayo inaweza ikatoa battle.
Ulikuwa nami Victor Livingstone pamoja na Martin Mwakiposa mchambuzi wetu, lakini hatusahau fadhila za wanaotufanya tuonekane, Maskani Safi, sehemu ambayo unaweza ukaangalia michezo yote, mpira wa miguu, ligi ya Tanzania na Ulaya, lakini pia unaweza ukapata kinywaji moto na baridi masaa 24, inapatikana Sinza A karibu na serikali za mtaa. Mpaka wakati mwingine, subiri utabiri wako.